Fullshangwe TV, habari zaidi.
Leo nimekuja kwa mambo matatu tu hapa. La kwanza ni kuja kukamilisha ahadi yetu tuliyoitoa na Mheshimiwa Waziri ya kulipa posho zenu za ndani, na tunao mzigo wenu hapa kamili kabisa. Jambo la pili, nimekuja kukamilisha ahadi yetu na Mheshimiwa Waziri tulipokuja hapa ya kukupeni hamasa juu ya mechi ya majaribio tuliyoicheza jana, ambayo tuliahidi kiasi cha shilingi milioni 15 iliyochangiwa na kamati yetu ya Saidia Taifa Stars. Hiyo nayo nimekuja kukamilishia. Jambo la tatu, nimekuja kukabidhini bendera ya taifa. Ninyi mashujaa wetu, askari wetu wa mstari wa mbele, kwa heshima kubwa na taadhima, mwende mkalinde heshima yetu kule Cameroon. Lakini mjue sio pekee kwamba mnakwenda kulinda heshima ya nchi, mnakwenda na ninyi wenyewe kujiuza katika dunia. Hilo ndio ukweli wenyewe, bottom line. Kwa hivyo mtu uende na mindset zote mbili. Kwanza unakwenda na taifa mbele, mbili unakwenda kwa nafsi yako wewe mwenyewe kama kijana mpambanaji, ujue kwamba kuna watu wanakutazama, na hivyo basi performance yako, nidhamu yako inatazamwa pale, unakwenda kujimarket wewe mwenyewe. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili, kuna jambo la kwanza taifa, jambo la pili wewe na ajira yako ulioichagua katika maisha. Kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unapokwenda unakuwa na nidhamu na kuhakikisha kwamba unafanya performance yako yote ya kufa au kupona katika uwanja pale. Sisi tunawatakieni heri kubwa kabisa, tuna imani mtafanya vizuri na tuko na ninyi. Kwenu TFF, ujumbe wetu serikalini ni kwamba hakikisheni masala yote ya kiutawala, msituangushe. Tusingependa kusikia aibu ya aina yoyote ya mambo ya kiutawala. Oh, sijui vijana wanalalamika hiki, wanalalamika kile. Hayo tusingependa tuyasikie. Tunataka TFF ninyi mtangulize kujua kwamba hawa ni our warriors. Hawa ni mashujaa wetu wamekwenda kule. Kwa hivyo tunataka nidhamu zote za kiutawala zisimamiwe vyema. Ni ajabu sana, unajua timu inapokosa hata ile tuzo ya nidhamu katika mashindano. Kwa hivyo simamieni nidhamu. Nidhamu inaanzia kwenu ninyi wenyewe. Hakuna longolongo. Mambo yakae pale mezani. Hawa ni watu wazima, wanaelewa kila kitu. Hakuna kitu cha kufichana. Utanzania wao uko mbele zaidi. And everyone here yuko proud kuambiwa yeye ni mchezaji wa timu ya taifa mstari wa mbele. Kwa hivyo msifumbe fumbe, linalowezekana linasemwa hili hapa ambalo halijakaa vizuri, mnawataarifu pia vile vile kwamba jamani, pambaneni, ili halijakaa vizuri, lakini tuko katika mpambano wa kuliweka vizuri, au sivyo bwana?
Kwa niaba ya wachezaji, kwanza nikushukuru naibu waziri, wewe pamoja na waziri na serikali yetu kwa ujumla, na federation yetu pia, kwa support mliotoa kwa timu yetu ya taifa. Tunajisikia furaha sana sisi kama wachezaji tukiona viongozi wetu na Tanzania wenzetu wanatusapoti. Tunaelekea katika mashindano. Kimaandalizi tumejiandaa kwa asilimia kubwa, kwa imani kabisa tunaenda kushindana katika mashindano na tunakwenda kuwakilisha taifa letu vizuri. Tunachoamini tutapambana kwa ajili ya taifa letu na tutaonyesha ule moyo wa kizalendo wa kuweza kuipigania taifa letu ili tuweze kuliwakilisha vizuri. Kikubwa tutaomba Tanzania wenzetu watuombee kuanzia katika safari mpaka katika mashindano Tunaenda kucheza, lakini kwa upande wetu kama wachezaji tutaonyesha Tanzania wote ule moyo wa kuweza kupambana kwa ajili ya timu yetu ya taifa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.